Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu Kristo. Ni chaneli yenye lengo moja tu ya kutufundisha neno la Mungu kupitia maandiko matakatifu. Leo kwa neema ya Mungu tunaenda kujifunza tena neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 5. Leo tutakuja kuona mtu mmoja aliyeponywa ugonjwa wake katika birika lile la Bethesda katika mji wa Yerusalemu. Yesu alimponya huyu ndugu. Na kichwa changu cha somo tasema kwamba Yesu mponyaji. Yesu mponyaji. Na taenda kusoma mistari hii, naamini baada ya hapa utaelewa na kufahamu na kuongezewa imani yako kwamba Yesu anaponya. Naomba tusome mistari hii kuanzia Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: baada ya hapo palikuwa sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo Kiebrania Bethesda, nayo ina matao 5. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema somo langu litaitwa Yesu Mponyaji, na tutakuja kuona habari ya huyu ndugu ambaye alikuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu ametoka tena Galilaya kama tulivyosoma mistari na sura zilizopita. Yesu kwanza sura 3 alikuwa Yerusalemu, sura 4 akatoka Yerusalemu akaenda Galilaya, Yudea, akapita pale katikati ya mji unaoitwa Samaria, akakutana na yule mama Msamaria, akamwambia mambo yanayomuhusu na mjadala aliokuwa kwamba nipe maji ninywe. Baada ya hapo Wasamaria wengi walimfuata Yesu. Sura ya 43 tunakuja kuona kwamba Yesu anaendelea safari yake baada ya siku mbili kuelekea Galilaya. Lakini sura ya 5 Yesu amekaa Galilaya hatujui kwa muda gani. Inakuja kuonyesha Yesu baada ya kufika Galilaya kutokea Uyahudi akaenda tena kwenye sikukuu ya Pasaka. Ilikuwa desturi yao Wayahudi, kila kipindi cha Pasaka walikuwa wanatoka watu kutoka mji mbalimbali ambao wametawanyika, wana wa Israeli walikuwa wanakusanyika pamoja Yerusalemu. Hapo kulikuwa kuna hekalu kubwa la Wayahudi na Yesu pia alikuwa anaenda kuabudu pamoja nao katika hekalu hilo. Sasa alipofika katika mlango wa birika uitwao kwa Kiebrania Bethesda, Yesu akakutana na huyu mama au baba ambaye alikuwa hawezi. Na Biblia imesema wazi habari hii. Ilikuwa ni desturi ya watu kukaa katika hilo birika au katika hiyo eneo ambayo kuna maji yanachemka, na maji yakiweza kuchemka na kutibuka, malaika alikuwa anakuja katikati ya hiyo maji. Malaika akija, maji yanatibuka, na baada ya maji kutibuliwa, mgonjwa wa kwanza ambaye anaenda katika ndani ya hayo maji alikuwa anapona. Sasa Biblia inasema kwamba aliumwa kwa miaka 38. Inawezekana huyu ndugu alijaribu kwa miaka kadhaa kuenda kuingia katika maji haya yanayotibuka baada ya malaika kushuka, lakini hakuweza kufanyikiwa. Na hapa Yesu akakutana naye. Yule ndugu akamwambia, Bwana, nimekaa katika kisima hiki, katika birika hili kwa muda mrefu bila kupona, bila kuweza kupata neema ya kuweza kuingia ndani ya birika hili ili niweze kupona. Kwa hiyo ndugu akuwa amelala huyo, ameparalyze au hawezi kutembea, ameshindwa kwa muda wa miaka 38. Yesu akamwambia tu neno hili moja, unataka kupona? Unataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu akamwambia, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani. Kwa hiyo somo langu nimesema naita Yesu mponyaji, na nataka nianze kwa swali moja kwamba wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yule ndugu akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Yesu alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule ndugu akaanza kujitetea, sina mtu wa kunitia birikani, sina uwezo, nimekaa miaka 38, nimelala tu mahali hapa, sina msaada. Lakini Yesu alimwambia, wataka kuwa mzima? Na leo nataka kuuliza swali hiyo, Yesu ni mponyaji. Hivyo unatambua Yesu ni mponyaji? Je, wataka kuwa mzima? Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Ninavyoandaa kichwa cha habari, nimesema kwamba Yesu mponyaji, lakini pia nitamani nikiite au niite somo langu hili kwamba simama, jitwishe godoro lako uende. Ni maneno ya Yesu aliyemjibu huyu ndugu. Yesu mponyaji, Yesu anayeweza. Akamwambia anataka kuwa mzima, lakini hakutaka kuendelea kusikiliza habari za kushindwa kwake, habari za kukata tamaa kwake, habari za kuvunjika moyo wake. Akamwambia, jitwike godoro lako uende. Naye yule mtu mara ile ile akawa mzima, akajitwika godoro lake uende. Mambo matatu ambayo nataka ujifunze siku ya leo kwa somo langu Yesu ni mponyaji, au simama jitwishe godoro lako uende, kwamba Yesu anaponya. Yesu atenda muujiza na bado anaponya na bado atenda miujiza. Kinachotakiwa imani yako wewe mponywaji au unayetaka kuponywa. Lazima uwe na kusudio la wewe kutaka kupona. Kwa hiyo huyu ndugu yeye haituonyeshi kwamba alikuwa na imani ya kutaka kupona. Biblia inatuonyesha kwamba huyu ndugu alikuwa tu analalamika, sina mtu wa kuniweka birikani, mimi nimeumwa kwa muda mrefu. Lakini Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo yanawezekana yakawa ni mlango wa Yesu kufanya kazi ya uponyaji ndani yako. Kwanza ni imani yako wewe unayetaka kuponwa. Habari hii unaweza kuona pia Mathayo sura ya 9 mstari wa 27 mpaka 28. Tutakuja kuona pale wale watu ambao pia walikuwa hawawezi. Tutakuja kuona wale watu ambao kwa vipofu wawili walikuwa hawawezi, wamekaa kwa muda mrefu bila kuona, Mathayo 9 mstari 27. Lakini wale watu wakapaza sauti, vipofu wawili wakasema, uturehemu mwana wa Daudi, uturehemu mwana wa Daudi. Na alipofika nyumbani wale vipofu bado akamwendea Yesu akamwambia, mnaamini kuwa naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo akagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mtapata. Kwa Yesu ni mponyaji, lakini anaweza akafanya mambo makubwa na uponyaji kwa kadri ya imani ya yule ndugu anayetaka kupona kwanza. Kumbuka huyu ndugu ambaye anasema habari yake Yohana 5, yeye hakuwa na imani. Ni huruma za Yesu moja kwa moja ambazo zilimsaidia kupona. Lakini kuna watu wengine ambao wao ndo wanahitaji, wana imani, na Yesu anatamani kuona imani yako wewe, kama hawa vipofu kaambia, wewe nyie mnataka nini niwafanyie? Mnaamini mtapona? Akasema ndiyo tunaamini, na Yesu akawaponya. Lakini pia kuna imani ya mtu ambaye anahitaji uponyaji. Kuna imani ya mtu mwingine kwa niaba ya yule ndugu ya mtu ambaye anataka apate uponyaji, au imani ya mtu anayemuuguza mgonjwa inaweza ikamponya mgonjwa. Hii inaweza kuona Mathayo 8 mstari wa 5. Hii ni habari ya ndugu mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wa dini, kiongozi wa mji ule, ambaye naye Biblia inamuita ni akida, ambaye naye alikuwa na mfanyakazi wake anaumwa. Akasema, Yesu, mhurumie ndugu yangu anaumwa sana, mfanyakazi wangu. Yesu, mponye ndugu yangu amepooza, anaumwa sana. Mstari wa 7, Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Lakini akida akamjibu akamwambia, Bwana, mimi sistahili wewe ingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa hiyo imani ya pili ni imani ya mtu inaweza ikamponya hata yule anayeumwa. Baada ya hapo nakuja kuona Biblia, Yesu akasema, da, sijawahi kuona katika Israeli yote mtu mwenye imani kama wewe. Mstari wa 10, Yesu aliposikia hivyo alistaajabu, akamwambia wale waliofuata, amini nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Kwa sababu gani? Huyu ndugu alikuwa na imani kwamba Yesu ni mponyaji. Alikuwa anaamini, kwa kuamini kwake hata mgonjwa wake kule anaweza kupona. Hivyo ni fundisho jingine kwamba Yesu ni mponyaji hata kwa mgonjwa anayeumwa kule. Kupitia imani yako, kupitia maombi yako, unaweza kumwombea na yule mgonjwa atapata afya. Lakini huyu ndugu yeye pia hakuwa na imani hiyo, wala hatuoni wale watu waliokuwa wanambeba na mgeuza kumpeleka katika kile kisima wakiwa na imani juu ya Yesu. Yesu mwenyewe kwa sababu ni mponyaji ameingilia kati kazi ya uponyaji na anamponya bila kuangalia imani ya wale wanaomzunguka au imani yake yule ndugu. Lakini pia tatu, imani ya mtu ambaye amepakwa mafuta inaweza ikamponya mgonjwa. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 9, Biblia inasema mwingine imani katika roho yule yule na mwingine karama ya kuponya katika roho yule mmoja. Kwa hiyo pia Mungu kupitia Yesu Kristo amemwaga karama na huduma ya uponyaji kwa watu. Hivyo watu sisi tulioamini, tuliokoka, kuna huduma pia Mungu anaweza kuweka ndani ya mtu, karama ya uponyaji ndani ya mtu, na kupitia Roho Mtakatifu pia Yesu alishamwaga upako na neema yote kwa kila muamini, asema mtaweka mikono kwa wagonjwa watapona, watapata afya. Kwa hiyo inawezekana pia upako na neema ya uponyaji kwa mtu ambaye mwenye nguvu za Mungu, mwenye upako wa Mungu, unaweza kamponya mtu na kawa mzima. Hivyo leo ninakuja kukukumbusha kwamba Yesu ni mponyaji. Anaweza kukuponya wewe hata kama hauamini. Kwa sehemu nyingine anasema njooni muone, muonje, muone Bwana alivyo mwema. Bwana anaweza kukuponya wewe hata kama hauamini, lakini anaweza tu kufanya kwa wema wake, akafanya tu muujiza wake, ukapokea uponyaji kama huyo ndugu. Lakini bado Yesu alionyesha huruma ya ajabu. Hizi neema inakuwaga ni chache sana. Wengi sana Yesu anahitaji imani yako. Ndio maana anasema akawaambia wale vipofu, mnataka niwafanyie nini? Na mara nyingi Yesu anapenda kuuliza wewe unataka kufanya nini? Hata huyu ndugu alimuuliza unataka nikufanyie nini? Unataka nikuweke kwenye birika au unataka nini? Ingawa alikosea, lakini bado kwa sababu Yesu amejaa huruma alimponya. Lakini pia imani ya watu ambao wanamhudumia mtu, au wewe kama una mgonjwa unaweza kuongeza imani yako, kwa sababu Yesu ni mponyaji, anaweza kutamka neno Akasema jitwike godoro lako uende. Mgonjwa wako hata popote alipo unaweza kutamka neno kule kwa imani akapona. Lakini kwa sababu Yesu ni mponyaji pia, tatu, sisi tuliokoka tuna nguvu ya Roho Mtakatifu, tuna uwezo wa Roho Mtakatifu, na wengine Yesu amewapa special karama na huduma za uponyaji, huduma neno la imani, wanaweza kufanya miujiza. Lakini hata wewe pia uliokoka una upako na neema na ishara, miujiza ziko mikononi mwako, unaweza kuomba uponyaji na uponyaji ukaingia, kwa sababu Yesu ni mponyaji na Yesu akaa ndani yako. Hivyo uweza na mamlaka na nguvu ya uponyaji viko ndani yako, unaweza kumsaidia yote akapona. Kusema hivyo, kama ni mgonjwa, changamoto mbalimbali, Yesu mponyaji yuko hai. Yesu mponyaji yuko bado. Yesu mponyaji yuko ndani yangu bado, amenipaka mafuta kukombea habari njema, kuombea uponyaji, kuombea kufunguliwa, na Bwana akakufungua, utakuwa mzima saa hii hii. Naomba nikuombee baraka za Yesu. Yesu, asante kwa neema kubwa ya uponyaji ambayo Bwana umeiweka ndani ya yetu. Umetupa uzima, umetupa uponyaji, kwa sababu Yesu ni mponyaji. Na leo katika mahubiri haya Bwana umetukumbusha kwamba unaweza kuponya. Unaweza kumponya yule ndugu ambaye alikata tamaa, alikuwa hawezi, amechoka miaka 38, hana tumaini, lakini Bwana ukampa tumaini na ukamponya, ukampa nguvu, ukampa uwezesho. Na pia Bwana Yesu Kristo, bado Bwana umetukumbusha mambo matatu. Unaweza kumponya mtu kupitia imani yake, unaweza kumponya mtu kupitia imani ya ndugu jamaa, lakini pia umetupa uponyaji ndani yetu. Roho ya uponyaji iko ndani yetu. Nami natamka uponyaji ndani ya yote anayesikiza siku ya leo. Kama hajaokoka, ingia ndani yake, ponya roho yake, aokoke akujue wewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki. Tukutane kipindi kinachofuata. Asante.